Mtazamaji wa Shauri Jema TV, nimefika katika kijiji hiki cha Uzi, wilaya Chamwino, mkoani Dodoma. Nimekutana na mti mmoja wa ajabu sana. Mti huu unaonekana kuhifadhi maji ambayo yanafyonza joto na kuweza kumpatia yule anayepumzika hali ya ubaridi. Lakini mti huu una sifa moja ya kupeperuka, yani kuleta upepo, yani unakupepea pale ulipo. Basi kwa machache hayo, nimekutana na mwenyeji wangu hapa ambaye anaweza kutuelezea zaidi juu ya mti huu. Ndugu yangu, jina lako naitwa nani?
Naitwa Nelson Bernard Nzeki.
Basi watazamaji wa Shauri Jema TV pamoja na Watanzania wote wanataka kufahamu juu zaidi ya huu mti ambao nyinyi mmekuwa mkipanda miti, na kwa bahati nzuri nimekukuta wewe umepumzika katika mti huu. Unaweza kuwaelezea faida kidogo za huu mti ambao wewe pia unapata furaha chini hapa kwenye mti?
Ni kweli huu mti ni mzuri, kweli huu mti ni mzuri na una sifa kweli ya kivuli na unapendeza, yani kwa kila hali ya hewa ya watoto, hata akiwa wanacheza cheza unafurahisha, hata kwa watu wazima, yoyote yule atakayopita, hata mpita njia anaweza kajisikia katika mazingira ya kutembea ni jua, kajifadhi akajisikia tu upepo ambao kwamba ni wa ajabu katika furaha za mwili.
Basi wewe ni mwenyeji hapa au umetokea sehemu nyingine?
Ili hapa tu, ila nimetembea ambao nimetoka kijiji cha jirani, nimekuja kutembelea Chifukulo.
Hicho kijiji kinaitwaje? Asante. Na hapa ni kijiji kingine kinaitwaje hapa tulipo?
Kijiji hiki ni Huzi, nimetembelea tu, ni siku za mnada ya kuja kufurahia, na hapa nimejifadhi kwenye hiki kivuli na ninafurahi.
Mtazamaji wa Shauri Jema TV, basi nilikuwa nikiongea na Neri ambaye ni mwenyeji wa kijiji cha Kifukuro Chamwino mkoani Dodoma, akielezea juu ya mti ambao yeye amepumzika. Anadai alikuwa anaelekea mnadani, lakini kwa sababu amechoka ametaka kupata upepo mzuri na hewa nzuri kutoka katika mti huu. Basi nikushukuru wewe utakayeendelea kutazama TV na nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyokuja.